Kwani timu hizi mbili zinalingana kwa alama. Lakini ni mchezo wa kisasi, kwani Yanga walipoteza mchezo wa kwanza kwa Azam Football Club. Mwamba mbele ya vijana wa Jangwani Young Africans katika michezo hii ya ligi. Picha ya pamoja kwa match commissioner Ashraf Malolo wa kushoto wa Young Africans under 20 akiwa ameanza katika mchezo huu, na zikiwa zinaanza kama ifuatavyo. Dakika 45 za kipindi cha kwanza ni Azam Football Club dhidi ya Yanga under 20. Uwanja ni Azam Complex. Ligi ni ya vijana chini ya miaka 20, msimu ni wa 2000. Kumwangalia amejipangaje kocha Bahati Vivier, timu pinzani. Penyezwa mpira mmoja mzuri ndani huku, nafasi ile sasa wakijaribu kutengeneza vijana wa Azam Football Club anachezewa ndivyo sivyo, ima piga chonganishi inachezwa header, lakini inakwenda nje. Wanashambulia wao sasa Azam Football Club. Malolo anapambana bado, wanatolewa nje na kwani kwa Azam Football Club under 20. Na kwa ndani huko Perazo kwa kichwa ile inakwenda nje na kwa goal kick. Jaribio nahodha na kiungo mshambuliaji wa Azam Football Club. Mara sasa Azam Football Club akiondosha katika eneo la hatari, akiwa chini mchezaji mmoja wa Yanga wakati anacheza mpira ule, Amir Njeru. Miongoni mwa heka heka ambazo zimetokea katika mchezo huu. Piga pasi moja ya kupenyeza ile nyingine, lakini inashindikana. Wanafanya nini? Wejeza cross ndani, Abilai weka cross nzuri sana, nafasi inapotea ile, bado Njeru amekataa, inapigwa tena jaribio la mbali na Pascal Msindo unakwenda nje. Kweli hii ilikuwa ni nafasi ambayo pengine walitarajia kuweka mpira ule kambani. Overshooting, jaribio la mbali anacheza mlinda mlango Zuberi Masud, na tayari amekwisha anza na kwa kona moja ndani huko, chezwa na akihakiki tu mlinda mlango, lakini ni mchezo mpira kunyanyua. Tafsiri ya mwamuzi ni kwamba ulivyorejea mpira umekuja kuchezwa. Shibara tena, pasi moja ya kupenyeza inawekwa tena, nafasi nzuri sana kwa Yanga, isha katika mikono ya mlinda mlango Zuberi Masud. Uso umemjaa kweli kweli, bila shaka kwa namna yoyote ile hawezi kufurahishwa na hiki ambacho amefanyiwa katika harakati. Au ni Pascal Msindo, nyunyiza Pascal Msindo, nafasi ya kichwa lakini unakaa imara. Kwanza Abdul Karim Yunus, Raymond, flick pasi nzuri sana ile kwa Pascal Msindo, mchezo wa foul na kadi ya kwanza njano ikionyeshwa Young Africans ni Yohana Richard, kwa anaondoka Pascal Msindo, ka cross moja ndani huko, bado Magaigwa, kichwa cha kuparaza kwenda kumkuta vizuri sana nafasi ile Richard, lakini anatoa nje. Mwisho kabla hili ni kucheza foul, lakini tukio la Raymond kwenda kufanya udhibiti na piga jaribio la mbali Malolo kwenda nje. Alikuwa ni Ibrahim Isa Mazige kumpa kashikashi mlinda mlango wa Yanga kwa kupiga mipira mingi ambayo imelenga lango. Anapambana bado, nafasi ile kwa Malolo, weka nafasi tena nzuri, weka mpira ule unakwenda nje. Afukuzenzi alitengenezewa mazingira mazuri mno na Ashraf Malolo, lakini mpira wake na hesabu zake zikakataa kuinufaisha Azam Football Club. Mapambano ya hali ya juu. Atafanya nini kwa Azam FC? Weka mpira moja ndani huku kichwa cha kunyunyiza kile na kwenda nje, mpira ni goal. Abilai Anapitia tena Bakari Abilai, nafasi kwa Azam. Goal kick. Alionekana kama anaupoteza mpira ule, lakini wakajichanganya Yanga na alikuwa ni Said Mashoto yule, ila mguu wa kushoto wa Bakari Abilai na Azam Football Club akiwa ndani ya eneo la penalty. Bado anamiliki Young Africans, anaondoka kwa kasi sana. Frederick Magaya na cross ndani huko, anaicheza na Richard kwa kona moja ndani, inakuwa ni mali ya mlinda mlango Zuberi Masud. Amekwisha anza haraka sana na Jamal. Atafanya nini? Jaribu kumkimbiza mtu Jamal Jako, obstruction. Mwamuzi anasema ni free kick. Mwamuzi akaamuru kwamba ni free kick kwa Azam Football Club. Niza anaishia njiani. Abilai na cross ndani huku, nafasi nzuri sana kwa Azam, lakini wanakaa imara Young Africans. Bado mwamuzi anasema ni foul. Kadi ya njano akienda kuoneshwa Ibrahim Ramadhani Mjenjika dhidi ya kiungo wa ulinzi wa Young Africans. Jitokeza si haba watu ambao tayari wamekwisha shiba biriani lao la Eid al-Fitr. Furaha kwa vijana jinsi gani ambavyo wanatakiwa kufanya. Umri huu ni umri wa kufanya kile ambacho unaamini kabisa kwamba unaweza kufanya. Ni free age katika soka. Jefferson Mwikambo pia akienda kuonesha vitu ambavyo anaweza akafanya. Wako watu wengi mashuhuri ikiwemo Mwambusi. Azam Football Club, Laurent Alfred. Qualification ya Laurent, mchezaji wa Azam FC, ingawa akiwepo Prince Dube na wengine kadha wa kadha. Manuel Raymond, Pascal Msindo na cross lumbulumbu ndani. Yanga wakataka kufanya mabadiliko, ongeza Nasri Daud Young Africans, lakini dakika tayari zimekwisha yoyoma za kipindi cha kwanza. Pambana Jefferson weka mpira mmoja ndani huku, lakini wanakataa. Dakika 45 za kipindi cha kwanza, mpira katika nyavu zake na Young Africans na Azam wote wakienda vyumbani. Half time katika uwanja wa mpira ambao umelenga lango kwa Azam FC wakipiga mmoja Yanga iliyokwenda nje ikiwa ni 8-2, kona 3-2. Azam Football Club under 20 0, Yanga Sports Club under 20 0. Tumerejea tena katika kipindi cha pili na dakika 45 za pili ndio zinazoanza katika uwanja wa Azam Complex. Ni Yanga Sports Club under 20 dhidi ya Azam Football Club. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda. Katika matangazo yameingia kwa upande wa Young Africans kuchukua nafasi ya Ramadhan Manjiku kwa cross ambayo inakwenda nje. Kwa ndani kuna bado nafasi ile. Mwamuzi anasema tayari amechezeka madhambi, ni anaocheza Jefferson Mwaikambo. Imechezeka na faida inakwenda kwa Azam Football Club. Na kucheza ule mpira na mguu ukaja ukatua katika mguu wake. Omar Chibada na Said Mashoto wakifanya jadiliano juu ya nini ambacho wanatakiwa kufanya ili kuwa salama dhidi ya Azam Football Club ambao nao pia wanatafuta nafasi ya kuongoza kundi A. Abilai! Goal kick wake kushoto kwa mara nyingine tena unakwenda kufanya jaribio ambalo Almanusra aliandikie Jefferson. Yamechezeka madhambi, kadi ya tatu ya njano akionyeshwa Young Africans.
Pigwa shuti la mbali ile inakwenda nje. Ilitengwa mpira na pigwa pasi ya kupenyeza Abdul Karim Yunus. Nasri Daud jaribu kuingia kwa kasi, piga shuti ambayo inaishia katika mikono ya mlinda mlango na kudhibiti kombora lile ambalo lilipigwa kwa mguu wa kulia. Ni Abi Mikimba, kwani Msenda yule, na watu wa rika tofauti tofauti. Naam, kwa furaha mashabiki ambao wamejitokeza hapa katika uwanja wa Azam Complex. Inawekwa ndani huko. Sasa kichwa na Abdul Karim Yunus. Unajibiwa vizuri na Pascal Msindo. Unaondoshwa na Bakari Abilai. Anaumiliki bado yeye Bakari Abilai, jaza cross ndani huko. Anaipangusa mlinda mlango Geoffrey Magaigwa. Na umiliki ni wa Young Africans, akitishia Abdul Karim Yunus. Kahemela jaza cross ndani, inaishia katika mikono ya mlinda mlango Zuberi Masud. Tambaliza mzuri kabisa. Bakari aliyecheza madhambi Abi Johnson Mikimba naye pia amepata maumivu. Moja kati ya nafasi ambazo walikuwa wanazililia na kuzilalamikia Azam Football Club kwamba ni mpira uliochezwa kwa mkono, lakini hii pia wanalalamikia kwamba Ashraf Malolo alichezewa foul na mpira haukuchezwa kweli. Kona ya sita kwa Azam, pigaji akiwa ni Pascal Msindo. Kona ndani huko, Laurent Alfred analazimisha bado Laurent namna hiyo. Kwa upande wa Azam Football Club akienda nje Jamal Jaku, lakini pia akienda nje kwa pasi huku ndani wanajichanganya wenyewe, nafasi ile kwa Raymond, bado Pascal Msindo. Pascal Msindo na cross ndani, ukichwa mparazo, wanakaa imara Yanga na kuondosha Young Africans. Sasa anapenyezewa tena Abdul Karim Yunus Karim, ni pesa sana ile kwa mlinda mlango, matokeo yasiyoridhisha. Haya ni nafasi kwa Yanga, lakini ni offside. Na clip moja ilitembea ya kijana nakwambia, imefika pasi ile kwa John Mtema. Pascal Msindo kwa John Mtema tena. Mtema anapiga baskeli zile, mwamuzi anamwambia nyanyuka. Piga baskeli ya kwanza. Lakini akaja akaingia mzima mzima Mohamed Msenda. Inadhibitiwa njiani pasi ile na ni counter attack wakifanya Young Africans. Itaishilia kwenye nini? Chibada Omar amegeuka upande wa pili kuacha pasi kwa Abdul Karim Yunus na kwenda kuiomba 1-2, lakini wanakaa imara Azam Football Club. Omar Chibada balisha upande wa pili akimtafuta Abdul Karim Yunus. Mwamuzi anasema ni fair challenge. Abdul Karim Yunus amevua mpaka vizuia ugoko vile shin guards. Ilikuwa ni heka heka. Abdul Karim Yunus alikwenda kuhakikisha kwamba ule mpira la fundi la Azam Football Club, ikiwa ni muda sasa wa kutoa mawili matatu. Pascal Msindo jaribu mara kadhaa kuipenya ngome ya Young Africans, lakini zoezi lilikuwa gumu kutokana na uimara ambao wameonyesha Yanga katika eneo lao la ulinzi mpaka sasa, na mashabiki bado wanatamani kuona goli ili waoneshe vibe lao ambacho bado hakijaja. Ishara ya mabadiliko miliki wa mpira Azam Football Club hapa kazi ya kufanya walinzi wake. Laurent Alfred anakaa imara, lakini ni foul tayari ilikwisha chezeka, akiitwa Jefferson Mwaikambo kuonyeshwa kadi ya njano. Pascal Msindo jaza cross ndani huko. Ilikuwa nafasi adhimu sana kwa Azam Football Club, bado hajaondoka. Jefferson Mwaikambo, Abilai bado wekwa tena nafasi nyingine ile. Cross kwa Pascal Msindo, alijaza Majalo ndani huku, lakini akachezwa vizuri sana kabla ya kuja kumkuta tena Bakari Abilai ambaye alipiga mpira ambao kwenda kuondoshwa. Jaribio la mwisho kwenye mguu wa kushoto wa Mustafa Rashid, bado naeka shinikizo Azam Football Club. Nafasi ile kwa Azam, anakaa imara Young Africans kupunguza. Ndivyo watu wanavyokoseana. Jefferson Msindo Jao, jaribio la dakika za jioni kabisa, control vizuri sana, akageuka piga mpira wa chini chini ambao vizuri sana. Ismail Yusuf amewekwa mpira mrefu akitafutwa Raymond Emmanuel. Ismail foul. Hii ni nafasi miongoni mwa nafasi adhimu kwa Azam Football Club kufanya jambo kabla ya mchezo huu kumalizika. Ale namna ambavyo analazimisha Ismail Yusuf. Ni kazi ya kupanga ukuta kwa Geoffrey Magaigwa. Kocha John akitoa maelekezo. Pascal Msindo jaza ndani ya kuchonganisha, mchezo kwa kichwa na kwenda nje. Katika dakika za jioni kabisa hizi wanapambana bado Young Africans, wanatolewa nje, mpira ni kona. Mpira anakwenda kudhibitiwa Raymond Emmanuel. Na dakika 90 zinamalizika. Pascal Msindo hakufanikiwa kucheka na nyavu wala kusababisha mcheko wa nyavu katika mchezo wa leo kama ilivyokuwa kwa Yohana Richard wa Young Africans. Na katika nafasi ya pili vijana wa Azam Football Club, michezo 10 wakishinda michezo 4, na kimahesabu hao wote wawili wanakwenda hatua ya 8 bora, lakini Yanga wakienda kama vinara wa kundi A.